Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya kuku wa maziwa mala wa kubake kwa oven. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa mna maswali au mnahitaji maelezo zaidi. Kwa hiyo hapo niko na kuku wangu, kuku mzima wa medium size. Kwa hiyo nitatia kitunguu thomu nilichokisaga pamoja na tangawizi vijiko viwili vikubwa, chumvi kiasi chako. Nitaweka chicken masala kijiko kimoja kidogo, yani kijiko cha chai, paprika kijiko kimoja na nusu cha chai, dania ya unga kijiko kimoja cha chai, pilipili manga kijiko kimoja cha chai, mafuta ya kupikia au mafuta ya uto vijiko viwili vikubwa. Alafu nitaweka na maziwa mala au mtindi kikombe kimoja. Alafu nitakamulia ndimu au limau moja. Kisha nitachanganya kila kitu vizuri. Ama pia unaweza ukachanganya mahitaji yote kwenye maziwa mala, alafu baadaye ukamwagilia kwenye huu kuku, alafu ukachanganya. Na pia kwa nyama unaweza pia ukafanya hivi hivi. Kwa hiyo kisha mfunike kuku wako umwache kwa jisaji moja ili madawa yazidi kukolea ndani, kuingia ndani. Na baada hapo mpe kuku wako kwa moto wa 250 degrees Celsius kwa takriban jisaji moja kwa moto wa juu na chini kwa takriban jisaji moja. Na pia badala ya oven unaweza ukatumia makaa, ukamfinika kuku wako kwa makaa ya juu na chini. Na ukimwona kuku wako bado ana maji mengi, yani hajakauka, unaweza ukaongeza muda, yani jisaji moja ukaongeza muda zaidi ili akauke vizuri. Na baada hapo kuku wetu yuko tayari. Kwa hiyo utampakua. Unaweza ukaandaa kuku huyu kwa chips, wali, unaweza pia ukaandaa kwa mkate wa mofa au chakula kingine chochote utakachopenda mwenyewe.
Karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya kuku wa breadcrumbs na mayai. Kwa hiyo hapo niko na kuku ambaye kwamba nimemuosha kisha nikahakikisha nimetoa maji yote, yani akawa mkavu, kisha nimetia chumvi, nitatia na kitunguu thomu nilichokisaga pamoja na tangawizi, paprika, pilipili manga, kisha nitatia chicken masala, limau, unaweza ukatumia limau au ndimu. Nitatoa hizo kokwa za limau zilizokuwa zimeingia, kisha nitachanganya vizuri. Na kama nilivyotangulia kusema, hakikisha kuku wako baada ya kumkatakata na kumuosha unayatoa maji yote, unahakikisha ni mkavu. Kwa hiyo nitamchanganya vizuri. Alafu kama mnavyoona hapo nimemkata huo mstari hapo katikati ili madawa yaingie vizuri kama hivyo mnavyoona. Kisha nitamwacha kuku kwa muda. Nitaendelea na matayarisho mengine. Hapo niko na mayai, nitatia chumvi alafu niyapige. Kisha nitachukua kuku nimtie kwenye mayai, kisha nimtie kwenye breadcrumbs. Kuku baada ya kumtia madawa nilimwacha kwa muda. Unaweza ukamwacha kwa muda mrefu zaidi ili madawa yazidi kukolea, kama ni jisaji moja, mawili au hata matatu au zaidi. Kwa hiyo nikishamtia kwenye mayai nitamtia kwenye breadcrumbs. Nitafanya hivyo kwa kila kipande cha kuku kama mnavyoona hivyo. Nitaendelea na vipande vingine. Kisha nitabandika mafuta motoni.
Na akishashika moto nitaanza kuwakanga kuku wangu. Na hakikisha mafuta hayashiki moto sana, na pia usiwapike kuku wako kwa moto mkubwa, wapike kwa moto mdogo mdogo ili waive vizuri ndani na washike rangi nzuri. Wasishike rangi wakati ndani bado hawajaiva. Kwa hivyo wapike kwa moto mdogo mdogo ili waive vizuri na rangi pia iwe nzuri. Kwa hiyo baada hapo kuku wetu wako tayari. Nitawatoa kwenye mafuta kama hivyo mnavyoona. Na baada hapo kuku wetu wako tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu.
Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika makange ya kuku. Mapishi haya ni mazuri sana, ni rahisi sana kutayarisha na pia ni chakula kitamu sana. Na pia kuna mapishi ya makange ya nyama hapa kwenye channel yangu. Link ya hayo mapishi nitawekea kwenye description box. Mwanzo kabisa nitaanza kuchemsha kuku kwa kumweka chumvi. Kwa hiyo nitaweka chumvi kiasi, alafu nimfunike niache kuku aendelee kuchemka. Sitoweka maji kwa wakati huu kwa sababu kuku atatoa maji yake. Kwa hiyo kwanza kabisa nitamwacha aendelee kuchemka na maji yake, alafu baadaye ndo nitaongeza maji. Kwa hiyo nitafunika nimwache aendelee kuchemka. Kama mnavyoona hapo kuku ametoa maji. Kwa hiyo nitamwacha aendelee kuchemka mpaka maji yakauke au yapungue sana, yabaki kidogo sana. Kwa hiyo maji yakielekea kukauka nitaongezea maji ambayo yatasaidia kuivisha kuku zaidi. Na kuku akiendelea kuiva au akishaiva utamweka pembeni uendelee na matayarisho mengine. Na pia hakikisha kuku unamwacha na supu kidogo kwa sababu itatumika mbeleni. Mafuta yakishashika moto, weka vitunguu vitatu uvikange mpaka viwe translucent, visiwe golden brown, viwe tu translucent. Mtaona vitakavyokuwa, yani viwe kama hivi. Vikishafikia kama hapa, basi utaweka kuku. Alafu mkange kuku pamoja na vitunguu kwa takriban dakika moja hivi. Na baada hapo weka karoti mbili ulizozikata kwa urefu urefu kama hivyo, na mapilipili boga mawili ambayo kwamba pia umeyakata kwa urefu urefu. Alafu changanya vizuri. Alafu pia weka coriander powder, yani dania ya unga kijiko nusu cha chai, pilipili manga kijiko nusu cha chai, na pia weka kitunguu thomu, yani kitunguu saumu takriban konde 4 hivi ambazo kwamba umezisaga, konde 4 au konde 5 hivi. Alafu koroga vizuri. Kwa hiyo utaendelea kukoroga, alafu utaziacha kwa takriban dakika moja hivi mpaka dakika 2 mpaka carrot zilainike kidogo pamoja na pilipili boga. Zisilainike sana, yani bado zibaki crunchy. Alafu utaweka tomato ya mkebe vijiko viwili vya mezani na ukoroge vizuri. Na mwisho kabisa weka ile supu ya kuku iliyobakia na ukoroge vizuri, uache kwa takriban dakika moja hivi kwa moto mdogo mdogo.
Na hapo nimeongezea chumvi kwa sababu nimeona ile chumvi niliyoweka kwenye kuku haikutosha. Kwa hiyo nitaongezea chumvi kiasi, lakini kama kuku wako ile chumvi ambayo kwamba itakuwa umeweka wakati wa kuchemsha kuku imetosha, basi hakutokuwa na haja ya kuongeza chumvi. Na baada hapo makange ya kuku yapo tayari. Kwa hiyo utayapakua na unaweza ukaandaa kwa wali pamoja na maziwa mala au chakula chochote ambacho kwamba utapendelea kuandaa na makange haya. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na kwaherini. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika mchuzi wa kuku wa nazi. Kwa hiyo endelea kutazama video ili uyafahamu mapishi haya. Kwenye sufuria weka mafuta ya kupikia na yakishashika moto weka vitunguu maji viwili ulivyovikatakata. Alafu endelea kupika vitunguu mpaka viturn golden brown. Kitunguu maji kikisha turn golden brown, weka kitunguu thomu konde 5 ulizozisaga. Pia weka spices, weka pilipili manga ulioisaga takriban kijiko nusu cha chai. Pia weka coriander powder kijiko nusu cha chai, curry powder kijiko kimoja cha chai. Lakini pia unaweza ukaweka spices nyingine zozote ambazo kwamba utapenda wewe mwenyewe. Alafu zipike kwa sekunde kadhaa kabla ya kuweka vitu vingine, kwa takriban sekunde 20 hivi. Alafu weka dania na pilipili boga, dania moja na pilipili boga moja. Pia zipike kwa takriban sekunde 20. Alafu weka tomato tatu ulizozikatakata, au pia unaweza ukaziblend, yani ukazisaga. Alafu weka tomato ya mkebe, yani nyanya ya kopo. Alafu koroga vizuri, ufunike, uache tomato ziendelee kuiva kwa takriban dakika 5 hivi mpaka dakika 7 au mpaka tomato ziive vizuri. Lakini kwanza kabisa weka chumvi, unaweza ukaweka chumvi wakati huu. Kwa hiyo weka chumvi kiasi, alafu ndio ukoroge vizuri, ufunike, uache tomato ziendelee kuiva. Baada ya tomato kuiva vizuri, weka tui jepesi vikombe viwili. Alafu pia weka kuku. Kuku nimetumia nusu ya kuku, yani yule kuku mzima nimetumia nusu yake. Na baada ya kuweka kuku, koroga vizuri, alafu ufunike, uache kuku aendelee kuiva kwa moto wa kiasi ili kuku aive vizuri. Na baada ya kuku kuiva vizuri, weka mayai matatu uliyoyachemsha, lakini pia sio lazima kuweka mayai, lakini unaweza ukaweka mayai uliyoyachemsha, unaweza ukaweka matatu au zaidi. Alafu pia weka tui zito, tui zito kikombe kimoja. Na nimetumia nazi moja ya kiasi kutoa tui jepesi pamoja na hili tui zito. Alafu utaacha tena kwa takriban dakika 5 hivi mpaka dakika 8. Na baada hapo mchuzi uko tayari. Unaweza ukaandaa mchuzi huu kwa wali, sima, chapati au chochote ambacho kwamba utapenda wewe mwenyewe. Unaweza ukatuambia kwenye comment section ungependelea kula mchuzi huu na chakula gani. Tafadhali msisahau kusubscribe. Asanteni sana na kwaherini.